Mzima wa afya, ndio.
Na wako kweli kweli. Bwana mzee wangu, umeyasikia bwana ya mzee mwenzenu bwana mzee Magoma bwana. Mzee Magoma alikuwa anataka kufanya nini haswa kwa mashabiki wa Young Africans? Alikuwa anataka kuondoa kwenye uwepo wa Engineer Hersi.
Kwa uelewa wangu mimi, Mzee Magoma namuona ni mtu ambaye anataka kuturudisha nyuma,
Mzee Magoma?
anahitaji kuturudisha nyuma,
Kwa nini mzee wangu?
kwa sababu machungu ya Yanga yaliyokuwa yametukuta kwa miaka ya nyuma, kati ya Yanga asili na Yanga kampuni, mpaka ikafikia mahala Yanga kugawanyika na tukawa tunaweza kufungwa fungwa ovyo na timu mbalimbali. Hii ilifikia mahala kwamba wana Yanga tuliingiwa na unyonge, mpaka kaja mfadhili Manji kutusaidia kuweza kuinyakua Yanga kidogo kupata nguvu na kufikia katika hali fulani kupata pumzi. Mpaka leo wamekuja vijana na uongozi mpya
Chini ya Engineer Hersi.
chini ya bwana Engineer Hersi na viongozi wenzake kuifanya sasa Yanga kuiweka katika msimamo ambao wa kuweza kuongoza ligi na kuchukua vikombe, na inacheza mpira kiasi kwamba tunajenga nao matumaini hata katika mechi za kimataifa inaweza katufikisha hatua. Sasa leo Mzee Magoma akiamua sasa kutaka kwenda tena mahakamani, sijui simuelewe ana kigezo gani kwamba Yanga anaichukuliaje, anahitaji nini? Sasa mimi namuona Mzee Magoma kama ni mtu ambaye anakuja na ushawishi mbaya. Mimi nafikiri tu kama alikuwa amekaa muda mrefu kilabuni na alikuwa mwenyeji, basi apumzike sasa, awachie vijana. Yeye hana sababu tena kushindana shindana masuala ya kilabu, bora aangalie dini, ama mambo mengine afuate dini, ama mambo mengine sasa yaache. Umri wake na mpira ushakuwa umefikia mahala, awaache vijana watufurahishe, japo tushazeeka na sisi wengine, lakini tunapata burudani ya mpira.
Lakini nyinyi mashabiki wa Yanga mna enjoy sasa hivi mkiwa chini ya Engineer Hersi mpira linavyotembea.
Tena kuonjoy kwenye sio kudogo, tunaonjoy nchi nzima au ndani ya Afrika Mashariki, tuna sifa kubwa sasa hivi. Maanake siku za nyuma tulikuwa wanyonge mno, sasa tuna nguvu ya kuongea tunapopahitaji, tunasimama na wapinzani wetu kuongea nao kwa raha, kwa burudani, kwa maongezi ya kimpira, na tunajisikia burudani kubwa kupitia uongozi wetu uliokuwepo sasa hivi madarakani.
Mzee wangu, jana mmecheza ngao ya hisani na mmeweza kunyanyua ubingwa wa msimu wa 2024 2025.
Ndio,
Cha kwanza mzee wangu, unajisikiaje?
ndio. Kwanza burudani yake ni kubwa mno, burudani yake ni kubwa mno. Tusipokuwa mimi nilikuwa naona hivi kama walikosea kidogo, ile mechi ya mwanzo angecheza baina ya Kosti na Simba, Yanga ingecheza na Azam, hapo fainali tungecheza naye Simba mwenyewe. Ndio tungeng'oa vizuri.
Yaani nyinyi?
Raundi ya kwanza ile mimi naona wapangaji kama walikosea kwa mtazamo wangu mimi. Wangeipanga Kosti na Simba, Yanga na Azam, alafu fainali angecheza Simba na Yanga.
Kwani Azam tunakupa lakini kinachostahili?
Inakuwa kama tumemuonea tu kwa haraka haraka, kama tumemuonea tu sana, kwa sababu hata mpira uliochezwa alipoanza kushinda ule mtoto Faisal, walijikuta watu wa Simba walijenga burudani kubwa sana kushangilia, na wakaona kwamba sasa sisi watatumiliki wale.
Nyie mmemuonea Azam.
Kumbe alikuwa ameenda katika nyumba ya mavui au nyumba ya nyuki kwenda kutimua. Sasa sema yake kama bana sio mmoja dangana.
Wakawa wanafanyaje? Nakata nyuki.
Mpaka bwana Faisal alifikia hatua aliona kwamba kwa nini nilifanya lile. Alichanganikiwa baada ya kuona kwamba amechokoza nyuki, wakawa wanamjia dabo dabo. Ile ndio Yanga na aijue Yanga kama ni nani, na alichokifanya pale alikuwa anafanya kama anaenjoy, kumbe alikuwa anajionjoy mwenyewe.
Lakini furaha ya mchezaji si kuona kule alikotoka amewafunga na anazidi kuwadhihirishia kwamba mimi nimetoka na ni bado mzuri kuliko Aziz Ki.
Ni sawa kwa mtazamo wake, lakini hatua yake ya mwisho timu yake imelala wapi? Kwa mtazamo wake huo ni sawa, lakini juu ya mwisho wa mchezo timu yake imelala wapi?
Sawa, wamefungwa.
Hata kama akishafungwa mwenye furaha nani? Akishafungwa mwenye furaha timu yake, timu yetu sisi.
Amekosa kombe lakini amewafunga.
Sawa, akisha kafunga moja, kama kafunga moja sisi ndio furaha kwake yeye. Yeye anataka tunataka Furaha aifurahishe timu pamoja na wapenzi wake. Kashindwa mbona kushindwa kuongeza magoli au wenzake kushindwa kufanya kuongeza magoli kwa ushirikiano wao.
Ndio.
Kwa maana ni dhahiri kwamba kapigwa kaka mtu au baba mtu kahukumiwa na yeye.
Amepigwa?
Kapigwa baba mtu akaja akahukumiwa na yeye. Kwa hiyo kwa bantu kule tulifanya kama star star tu kule. Lakini kwa Azam tulimuoneshea mfano kwamba akome jeuri.
Kwa hiyo ile ya jana inaitwa akome.
Ile ni adhabu jeuri.
Ile ndo ya jana ndo kipigo cha
Kipigo cha jana ile akome jeuri.
Bwana, wazee wa klabu ya Young Africans ikiwa pamoja na umoja wenu, Nadhani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa pamoja na sajili ambazo zimefanywa, mnaona mnakwenda kufika katika nchi ya ahadi?
Ndio. Kiwastani wake hizi timu kubwa kubwa unazoziongelea wazetu wana uelewa mkubwa wa kimpira na sisi ndio tunakuwa. Kiwastani wake tu kwamba tunajenga nazo imani timu zetu, pamoja mambo ya mbele anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu au Subhana, lakini kwa imani ya kimchezo tulikotokea na hapo tulipofikia sasa hivi tuna imani 50% au 55% tunaweza tukafanya vizuri.
Asilimia
50 au 55 tunaweza tukafanya vizuri. Zamani tulikuwa tuna 35% tu, sasa hivi 50% 55% tunaweza tukafanya vizuri, lolote linatokea.
Jana wakati wa mchezo Engineer Hersi Said akazungumza kwamba wamesajili timu kwenye kuchukua kombe la bara la Afrika. Mnaiona Yanga hii ya Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama inakwenda kufanya maajabu katika soka la Afrika.
Mimi nawaunga mkono viongozi kwa hali ambayo ya timu ilivyokuwepo na hali inayoonekana kwa muonekano, kwa sababu tumecheza Afrika Kusini tumeiangalia vizuri, tumekuja kucheza hapa tumeangalia vizuri, na tumekuja kucheza katika mechi hii ambayo ya mechi ya Ngao ya Jamii, mwenyewe matokeo yake unayaona vizuri. Tumecheza na Simba mtani wetu tumempiga, tumekuja kucheza na Azam tumempiga tena, yetu tumemhukumu zaidi. Hasa tuwe na imani gani? Imani ya kinyonge sisi hatuna. Imani ya kinyonge sisi hatuna. Tuna imani ya kusema kwamba tutafanya vizuri zaidi tunakokwenda, kwa sababu tutafanya vizuri zaidi tunakokwenda. Ndio maana kakupa 50% kwenda juu, 50, 55. Zamani tulikuwa na 30%, 25%, sababu uwezo ulikuwa mdogo, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuweza kupambana na watu wakubwa na sio wakatuelewa, na lolote uwanjani linapatikana, uwanjani linaweza likatokea lolote lile.
Na lolote Mnaweza kubishana nao. Kwa hiyo tutarajie kile mlichobishana nao dhidi ya Mamelodi mnaweza kukifanya tena
zaidi ya pale, zaidi ya pale, zaidi ya pale.
Zaidi ya pale, Lakini mtani wako pia si umemuona kasajili, hapa amesajili vijana kweli kweli.
Yule apewe miaka 2.